Mama yako. Mimi nakwambia hata huo moyo ataupoteza. Haleluya. Yani unampa mtu moyo wako wakati vyeti vyake vya shule viko kabatini kwa mama, bado ametunziwa. Wewe kwa akili yako umesema umempa moyo. My friend, usituongezee prayer point. Chukua moyo wako, peleka kwa Yesu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Yes boy. Yes boy. Yes boy. Wanarudisha mioyo. Mioyo inarudishwa. Haleluya. Haleluya. Yes. Vijana wanaojielewa, vijana wanaojifahamu, watu wana future. Tafuta maisha mjini hapa. Ndicho kilichotuleta mjini hapa. Sidhani kama kuna mtoto wa mwanamke mwenzangu ananielewa. Oh my God. Nakwambia hivi, Biblia inasema hivi kwenye Warumi 12:1, basi ndugu na wasii kwa huruma zake Mungu, itoweni miili yenu. Mnanielewa? Kwa, yani Paulo alisema kwa huruma itoeni miili yenu, ndiyo ibada yenu yenye. Sasa changamoto tulionayo, watu wamekuta hawaimbi katika roho na kweli, isipokuwa tuna watu wenye hobi ya uimbaji. Mtazame jirani yako, mwambie wewe una hobi.